Rejoice from the School of St. Jude. Today have been a very grateful day because I've been exposed about SENSA through Madam Isabella, the tourism ambassador. She have helped me have more knowledge and I have shared it with various, various people. One among the challenges that I faced is that most of people do not know that SENSA is from 23rd to 29th. But through this knowledge, I've been in position to let people know that it's not only on 23rd, but it's a transitional kind of period because we have like 7 days that we have to do the counting. People, let's do this together. SENSA for the better development.
My name is Mojabu Ali, a student from the School of St. Jude. I'm a young person, as you see me, but I'm joining my hand in providing education about census to the whole community because census has a lot of impact in our society since it helps the government in improving the budget and also improving the social services. So we are ready to provide education to the society about census, we as youth, and everybody should be ready to, because we need to create a better society and bring change in this community that we are living currently.
Nimejifunza kwamba sensa ya mwaka huu ina maboresho makubwa sana na kwamba teknolojia inaanza kutumika katika sensa zinazokuja na pamoja na hii ya mwaka huu. Na pia tumejifunza namna sensa inavyofanyika, namna watu wanavyohesabiwa, na kitu cha kustaajabisha kabisa ni kwamba sikufahamu kwamba majengo pia yanahesabiwa. Hivyo nimejifunza mengi kwa siku ya leo na namshukuru Madam Isabella na watu wote waliofanikisha.
Kwa msaada wa Madam Isabella tumeweza kuhamasisha watu kuhusu sensa na pia tumeweza kutembelea maeneo tofauti ya utalii kama waterfalls za Napuru, ambapo tumeweza kukutana na watu wengi na kuwahamasisha. Nawahamasisha Watanzania wenzangu kwamba sensa ni muhimu kwa maendeleo na mipango bora ya taifa letu.
Muwe katika maeneo yenu muhesabiwe.
Sensa! SENSABIKA! Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa.
Tuko tayari kuhesabiwa.
Wewe je?